Suluhisho la kwanza, jenga banda, acha kujenga kizimba. Unajenga ka kizimba, sio unaita mzumba kako hapa, hakana hata madirisha, unakafanyia usafi hapo saa ngapi? Si ndio mnazojenga huko huko vijijini huko? Jenga banda hata kama ni la mabati, liwe kubwa, lina hewa, kila siku unaingia kulifanyia usafi, unamwaga majivu, unamwaga maji, unaleta kaubaridi kazuri ukifagia. Unaona, hilo ni la kwanza, fanya usafi wa mazingira. Jenga banda zuri linalo, sio lazima ujenge la tofali la boko, hata ujenge la tofali la tope, badala ya kujenga ka kizimba, jenga banda.
Umesikia hiyo? Eh? Suluhisho: nunua chakula chenye ubora. Kama sio kununua, changanya angalau, usiwape tu pumba. Chukua zile pumba, wekea kavidagaa mle kidogo, weka na mtama kidogo kwenye zile pumba, weka na nini nyingine, hata uduvi kama unaupata weka kidogo, angalau hapo unakuwa umewasaidia. Sio tu kuwapa pumba tu plain, pumba plain, alafu tegemea upate maokoto. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, tengeneza mwenyewe kwa kupata formula kulingana na umri wa kuku. Hata watoto hawezi kuanza kutwa ukampa ugali. Formula ya chakula cha vifaranga ni tofauti na kuku wazima. Mtoto lazima unampa uji, mpe uji ambao una uji lishe, haumpi tu uji wa mahindi tu au wa mtama, unampa uji lishe. Na kuku hivyo hivyo vifaranga wanahitaji nini? Wakuwa haraka, unawapa chakula kile ambacho umetengeneza hivyo. Si mko kwenye grupu la ATAPE la WhatsApp? Mwenyekiti jioni nitamrushia hizo formula. Mnatengeneza vyakula huko. Unaweza ukaanzisha kiwanda cha kutengeneza vyakula ukauza, ni fursa. Tamrushia mwenyekiti kwenye WhatsApp formula hizo. Tafuta mbadala wa virutubisho kama funza, minyoo ya alizini, majani. Kuna majani kuku wanataka, ni ndege wanapenda, ni wale ni wa porini, wanapenda majani. Tafuta majani wawekee pale wale. Kuna majani wanapenda, yanaota hivi yanatambaa, yale wanapenda sana, unawekea pale wanakula. Kuna azola, chimba kabwawa, weka azola zako kila wiki unavuna, unawachanganyia kwenye chakula. Lakini weka chakula kwa utaratibu na kuepuka kumwagika. Usijidanganye kama unataka kufilisika, jidanganye kila saa uhakikishe chakula kimejaa kwenye kuku. Ulishakuona kuku ameshiba? Kila muda sana kula. Sasa wewe jidanganye kwamba kuwajazia chakula ndio ujanja, utafilisika. Lazima ulishe kwa utaratibu, kwamba saa 12 mpaka saa fulani nawekea chakula, wakimaliza wazunguke zunguke wajitafutie, saa fulani tena niwawekee, saa fulani ndio utaratibu, sio kujaza machakula tu uko bize, alafu wewe unawekea chakula umejaza, alafu ukaendelea na ratiba zako, utafilisika. Lisha kwa utaratibu. Changamoto ya tatu ni upatikanaji wa mbegu bora. Kwa wale wanaofuga hawa kuku wa mayai, wa nyama broiler, layers wale, chotara, wanajua adha wanayoipata kupata mbegu. Wengine wanauziwa kama vijogoo, havikui, vinakula vinakufilisi. Kabla hujaagiza kifaranga, hakikisha kwamba
Yaani elfu kumi na unatoa 85,000, unaigawa kwa kilo 10.
So umeniacha. Kwa mfano sisi kwetu mwaka huu serikali imeweka ruzuku. Kabla serikali ruzuku ilikuwa inauzwa 18,000, si ndio?
Elfu kumi na tunanunua 18,000.
18,000 ndio mnanunua hivi.
Eh,
Sasa fikiria kale kana kilo ngapi?
kilo 2.
Mbili.
18.
18,000. Mahindi ya kula debe lina kilo ngapi?
Kilo 20.
Kilo 20. Shilingi ngapi?
10,000.
Kingi.
Hii kilo 20.
Eh?
Debe ni kubwa.
Kingi 20,000 unakinunua kwa 10,000. Kilo 20 umenunua kwa 10,000.
Eh.
Alafu kilo 2 unanunua kwa 18,000.
Eh.
Kwa nini hii unanunua hivyo? Si hii ni mbegu? Sasa wewe mbona ukiambiwa mbegu hakuna cha kuboresha, ni mbegu hiyo hiyo.
Imeboresha.
Cha kuboresha wala nini? Ni mbegu.
Sawa.
Kwa nini usisema mimi nanunua debe na chambua bora ambayo haijapasuka nini nikapande?
Huwa yaoti.
Eh? Nani alikwambia hayaoti?
Yale ambayo hayajapata.
Zamani tulikuwa tunanunua hizi mbegu, nani alikudanganya huwa hayaoti? Mimi na ujanja wangu huu na ubunifu wangu huu, hata mwaka huu nilikuwa nimepanda eka 7, sinunuaji hizo za kwenu za dukani. Natumia mbegu zangu za asili na zinaota, na napiga magunia ya kutosha kwenye eka moja, napiga magunia ya kutosha. Kwani zamani tulikuwa tuna eh?
Kwa tufanye mchakato. Kwa tufanye mchakato wa kuyachambua.
Sasa hivi tunafanya, kuna benki ya mbegu za asili imeanzishwa sasa hivi. Tunarudi kule, turejee tena. Danganywa tu hapo. Watu wewe nani? Hiyo kwa taarifa yako, mimi nawajua, ngoja niwaambie siri. Hizi zingine ni watu wanachukua tu zile rangi za mbao, sasa anachukua yale mahindi, anaweka rangi, anapiga lebo, anaweka na kale kanani ka tosi, wanakula nini na wale jamaa, ngoma inaingia dukani. Alafu unanunua, unajua umenunua mbegu. Kumbe ni ile ile tena mahindi yako ya shambani kwako, aliyanunua, akaenda akayachambua yale mazuri mazuri, anakata hapa, anakata hapa, ya huku yanakuwa si madogo, haya katikati ndio makubwa makubwa. Piga dawa, weka kwenye mfuko, ingia sokoni. Wajinga ndio wale wao. Endelea.
Barikiwe.
Wapi tu. Suluhisho: nunua vifaranga kwa watu unaowaamini, na mbegu nimesema inunue kwa gharama yoyote. Ukinunua mbegu bora, hata mtu akija, makuku yako mazuri, shida unakozi unaula unalinga. Mimi wakija pale shambani na kwa tu nani, naongea kama kiutani, hiyo nipe 80,000. Mwalimu tupunguzeni 70,000. Ongeza ongeza. Ndio hivyo. Wale nilishawaonyesha mnawafahamu majogoo yangu. Majike yenyewe ni nene. Ndio hivyo. Hakikisha unafanya uchunguzi wa afya ya vifaranga au kuku kabla ya kununua. Ukitaka kuanza ufugaji, usiende mnadani kukusanya kuku, kwa sababu kuna mwingine anachanja, mwingine hachanji. Unaweza kununua mmoja tu ndio mgonjwa afu akakuletea hasara magazini. Unatibu hawaponi, wanakufa tu, wanakufa, unauchukia ufugaji. Usiwaamini sana madalali wasio waaminifu. Hili nalo ni suluhisho lingine. Anakuambia lete kuku nikakuuzie, unapigwa. Changamoto ya nne ni ukosefu wa mitaji. Wafugaji wengi wanakumbana na changamoto ya upatikanaji wa mitaji ya kutosha kwa ajili ya kuendesha biashara ya ufugaji wa kuku. Gharama za mwanzo kama vile ujenzi wa banda bora, ununuzi wa vifaranga au kuku wa kuanzia na chakula zinakuwa ni kubwa sana kiasi kwamba wengi tunashindwa kuafodi. Hivyo haya bila ufadhili yanakuwa ni changamoto, bila kuungana nayo inakuwa ni changamoto. Unganeni. Hivi ninyi kwaya mnataka kuanzisha mradi wa kuku, alafu najua mama ana eneo kubwa. Niliwahi kuambia watu NASA kule Busega NASA, nikafundisha, nilipomaliza nikamwambia hapa nani ana eneo? Akajitokeza huyu mama. Nikamwambia sasa ninyi wote mnaenda ziwani kukata yale matete, simsilete za kuleta. Wakaenda kukata matete, tukatengeneza fence ya matete mabingo bingo kuzunguka eneo la eka 2. Leo wana maokoto, wanashukuru, wakanafugia kwa huyo mama.
Toka hapa